Hili ni eneo ambalo limelimwa kama linavyoonekana hapa, limelimwa na ni sehemu ya mojawapo ya nyanda ya kongani ya malisho, na hii nyanda ya hapa inaitwa Alole. Alole inahusisha kijiji kimoja kinafahamika kama Amei na kingine kinaitwa Lelgu, kingine kinaitwa Lolela na kingine kinaitwa Lesoit. Sasa ukanda wote huu haukupaswa kuwa na mazao kabisa, kwa sababu ukiangalia nyanda za kule chini sehemu fulani kuna majani kule na kuna mifugo inalisha. Kwa hiyo ni eneo la malisho, lakini kuna watu wamekuja hapa wamevamia na wamelima, na mkishuhudia pia tumeona matrekta yanaendelea kwenye eneo hili. Huyu tayari ameshapanda mahindi yanaonekana hapa, na mahindi yakikua kama makubwa tayari ni mgogoro. Maanake mwenye mifugo inayolisha huku itaingia kwenye mazao ya huyu mtu, alafu utaona mtu anasema bana, nimelishiwa mazao yangu, nimelishiwa mazao yangu, kwa kulalamika, lakini yeye ni mvamizi kwenye eneo hili. Kwa hiyo tunachokizungumza nilitaka tu tukione katika uhalisia kwamba mara nyingi tunapopambana kwa migogoro tunajitahidi angalau tuzuie mtu hajaanza hata kulima kwenye maeneo haya. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwamba ukubwa wa eneo hili la Alole limehusisha vijiji vingi sana, ni takriban hekta zaidi ya 81,000. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji usimamizi, na kama ulivyokuona hapa kwenye eneo hili, mwenyekiti wa kitongoji inabidi afahamu eneo lina kama limevamiwa na watendaji wa vijiji wawajibike kila mtu kwenye eneo lake, lakini ni maeneo makubwa sana na yako umbali mrefu sana. Kwa watu wanatumia hiyo advantage au faida ya namna hiyo kuja kuvamia maeneo haya. Huyu tumemkuta na trekta anaendelea kulima, lakini baadhi ya watu tunawafahamu na baadhi yao tumeshawakamata na kuwachukulia hatua. Anapokamatwa wakati kesi inaendelea, anaweza akatoka mara moja tena akaja kulima, na mtu mwenyewe huwezi kumuona. Hao wote waliokimbia hapo sasa hivi mliwaona ni vibarua wanalima kwenye maeneo haya. Kwa wakati mwingine tunawakamata hao, na bahati nzuri trekta kama lile linakamatwa mpaka muhusika aweze kufika pale na hatua zinaendelea za kisheria. Sasa unaweza ukaona hapa ni juzi tu walishaanza kuandaa, ilikuwa ni camping yao kwa ajili ya kuandaa mashamba. Tulikuta huko wanajaribu kuandaa hapo, wanachoma mkaa waliokata na wanachoma mkaa. Kile kijumba unachokiona pale mbele ilikuwa ni sehemu ambako wanakaa baada ya kufanya shughuli za kilimo. Lakini tulivyomkamata anayehusika hapa tukamtia nguvuni na sheria ikaendelea, na tulichokifanya ni kitu kimoja. Wakati mwingine kesi za migogoro hii zinaishia njiani. Kwa sababu gani? Ukisema hili ni eneo la malisho, ni lazima kwenye nyaraka, hatua za upelelezi na kwenda mahakamani kwenye ushahidi udhibitishe ni la malisho. Sasa hivi tumeweka utaratibu mzuri. Kwanza ndani ya wilaya ya Kiteto ni kufurahi tu. Tumempata mkuu wa idara wa idara ya ardhi. A smart person, yuko vizuri, tunaye. Viongozi wote wa kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji, kata mpaka tarafa, na wao kuwa na mtizamo huo kwenye eneo hili inaweza ikasaidia pia kupunguza migogoro kwa baadhi ya maeneo. Lakini kwenye bajeti yetu ya mwaka 25 26 ambayo tunaianza sasa kuipanga kwenye mpango, tumetenga fedha kwa baadhi ya vijiji kuweka mipango ya matumizi bora ya ardhi hasa yenye migogoro mikubwa, ili kutengeneza kuheshimu, mfugaji aheshimu eneo lake, mkulima aheshimu eneo lake katika mazingira kama hayo. Lakini tunafahamu maeneo kama haya, ukikuta mtu amevamia eneo kama hili kubwa, labda mathalan eka 500, eka 200 amevamia, unakuta mtu huyo pengine amekodi au amekopa matrekta huko, amekodi trekta na vitu vingine, ana mkopo, kwa ufupi ameingia gharama. Ukimuondoa huyo mtu hawezi kukupenda. Kwa hiyo ni shughuli ambazo tunaamua kufanya kazi kwa kusimamia haki pasipo kuangalia nitampendeza nani, nitamfurahisha nani kwenye maeneo kama haya. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni sehemu, lakini naweza nikasema kwa sasa tunayaona mafanikio. Hii ni moja kati ya nyanda nne za wilaya ya Kiteto na sehemu za hifadhi zipo. Kuna baadhi ya maeneo makubwa, kwa mfano huku tunakoelekea tutaona kuna uvamizi ulifanyika takriban eka 5,000 na kitu, watu wamefyeka, lakini tumefanikiwa kuzuia mwaka jana na sasa hivi utaweza kuangalia watu waweza. Lakini kuna pia eneo ambalo ni eneo la hifadhi ya WMA Makame ambako takriban ekari 1,500 zilivamiwa watu wakafyeka. Na wengi wanaokuja huku wanatoka nje ya wilaya ya Kiteto, hasa wengi. Sio dhambi kutoka nje ya mipaka hii ukalima, ili mradi ulime kwenye maeneo ambayo yanastahili kufanya shughuli za kilimo. Lakini jambo kuu ambalo tunawahimiza Watanzania wote ambao wako nje ya mipaka ya wilaya hii ya Kiteto ambao wangetamani kulima, wanapokuja kufanya shughuli za kilimo, aidha kulima, kununua eneo, kukodi, wapite kwenye mamlaka za serikali za vijiji, lakini pia wadhibitishiwe zaidi na ngazi za wilaya kupitia dawati maalum ambayo tumeliweka kupitia idara ya ardhi, ili unapolima eneo ujue kwamba kuna watu wanaingia gharama, mtu analima hajui, ameamini, anakusema ningejua nisingefanya hivi. Kwa ili kuondoa dhana ya ningejua nisingefanya hivi, nisingepata gharama hivyo na kutumia gharama nyingi sana, tumewasisitiza pia wapite kwenye mamlaka za wilaya ili ufahamu kwamba eneo hili ninaloenda kulima matumizi yake ni nini, ili kuondoa migogoro kwenye maeneo haya.